Naitwa Pastor Kenyanza, yule mnasikia kwa radio.
Kwanza nani?
Kenyanza.
Sawa.
Mimi ni kutoka Kisii.
Pastor Kenyanza.
Maoni mnatoa ni maoni mazuri na msidharau maoni ikitolewa, sababu unaweza kupata ya kwamba maoni inatolewa inasaidia watu ama inaangusha watu, lakini chunguza kila oni linapotolewa. Biblia inaniambia Proverbs 28 verse 12 to 16 ya kwamba palipo na viongozi wako na maono, nchi itasimama,
Na wasipokuwa na maono,
lakini wale ambao hawana maono na wanapenda mambo ya hongo, wao wenyewe huangusha taifa lao. Kwa hivyo pia hiyo Biblia inasema Proverbs chapter 27 verse 12 ya kwamba mtu mwerevu huonea taabu pale mbele, anatoroka upande huu, lakini mjinga anakimbia ndani, anaumia. Na hiyo Proverbs 27 verse 22 inasema mtu mjinga hata ukimweka kwa kakinu ndani mtwange na wimbi, ujinga wake huwezi ukatoka. So lazima muangalie vile tunavyoenda na vile ambavyo Kenya mahali tumefikia, kwa sababu Biblia inaniambia vizuri ya kwamba mahali viongozi wanaongoza vizuri watu wanafurahia, lakini watu ambao wanaongoza vibaya watu wanalia.
na huyo ni William
Proverbs 28 verse 2 and Proverbs 29 verse 2 inasema namna hiyo. Kwa hivyo tuangalie viongozi ambao tunawachagua na tunawapigia debe, ni maono gani wako nayo kwa nchi yetu ya Kenya. Lakini mimi ninasikitika sana wakati ninaona viongozi wanasimama mbele ya microphone na vyombo vya mataifa kusema ya kwamba vijana wakicheza watwange marisasi miguu.
juu ya magari. Imagine. Sasa angalia mmoja.
Sasa ukisema vijana watwangwe risasi na useme unachukua kura, nani huyo atakupigia kura na umetwanga watu risasi? Na ukiwa kiongozi, chagua watu ambao wanaitwa advisors wako ambao wako na hekima,
Pastor, endelea. Wisdom.
viongozi ambao wako na hekima. Na mnajua katika Biblia watu ambao wanapasa kuchaguliwa MCA, member of parliament, senator, governor ama president ni mtu amefika kuanzia 50 years. Numbers chapter 8 24 and 25. When you reach 50 years ndio unaitwa mzee. Maana mzee, Ayubu 32:7 inasema all people they have experience than young people. Ndio mnaona nchi hii yetu inaenda kuongozwa ama advisors wengine wanaenda kwa advice viongozi wengine wanawacha ndani ya moto, wao wanasonga nyuma. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, kura zinakuja, lakini tuwe na amani. Upende mwenzako jinsi unavyojipenda. Lakini kitu ninajua ya kwamba kila polling station mahali ambao watu wanaenda kupiga kura huko, lazima watu waangaliwe, wewe ni wa wapi, umetoka wapi, umekuja hapa. Tukipata Msomali huko Kisii lazima tumuulize unakaa wapi,
Yes.
sababu hatuwezi kuruhusu watu watoke nje wakuje kuchukua mamlaka yetu hapa na sisi wenyewe tukosa haya mamlaka. So wale ambao wanajidanganya na maneno mingi, nyinyi ngojeni 2027.
Waambiwe mpaka maguzi wako mtaani pia.
Niliongea na mmoja viongozi ambao wetu hapa, sitaki kumtaja jina, wacha niwaambie hivi.
Yes. Taja tu.
Mtu anaitwa Kalonzo Musyoka na Matiang'i na Gachagua na wengine wana siri ambaye hamjui,
I know. Nilikuwa nimewaambia asubuhi.
hamjui, na mtakuja kushangaa next year.
Siri tuko nayo. Yes.
Na hata mwenye alikuwa anadhania vile alikuwa anafikiria atakuja kushangaa, kumbe ilikuwa namna hii.
Na hiyo siri kwanza, hiyo siri usiseme kwanza.
Because niseme
Kaa nayo hiyo. Protect.
maana yake ukitoa siri kwa adui yako, adui ataanza kujipanga. Huyu mzee wangu anaitwa marehemu, sasa anaitwa Raila Odinga.
Ni mtu ambaye ukimwambia kitu alikuwa anasikia. Mpaka saa hii sijatoa namba yake kwa simu yangu. Kwa sababu nikimpigia simu asiposhika hiyo simu, Saina atanipigia simu.
Kubali tu.
Nikamwambia hivi, don't speak, usiseme ya kwamba ukichukua uongozi utaweka mtu fulani ndani. Siku utakuwa na kisu kwa mkono ndio utafanya hayo, lakini kama utawekewa, ukiambia adui yako atajipanga kivingine. Na Raila akasikia hayo maneno. So mahali tuko vijana, mjue ya kwamba mioyo yetu bado haijatoka kwa baba, maana baba alikuwa anapigania Wakenya. Baba hakukuwa mkabila.
Kweli.
Yeye akipatiwa kazi anachagua kabila zote, lakini Kenya hapa ukiingia, ukipatiwa minister hii serikali hapa nyuma pia si kabila yako ndio wachunge huyu vile anafanya nini, anafanya kazi.
Naiba.
So muwe werevu, msiwe watu ambao hamuna hekima. Mahali ambao tuko nyinyi msiseme ya kwamba kwa nini watu upinzani hawajasema mtu mmoja. Nyinyi ngojeni tu, mambo bado, mambo bado, na siasa itaanza. Hii ni siasa tu ya juu juu, kuna siasa inakuja ndani ndani ndani. Hata huyu mtoto wetu anaitwa Sifuna huyu na Babu Owino huyu, msiwaone kama ni wajinga sana, na msione hawa watu hawajui kitu wanafanya hapa Kenya, wanajua ni nini wanafanya. Kwa hivyo msiende,
Usinini siri. Naona niko unataka. Uko na roho jambo, wacha tuambie.
wanajua kitu wanafanya. So mahali muko, kitu tunaomba ni amani, maana ukipita kila mahali, mimi nimepita Kenya hii kila mahali tangu last year.
Maintain siri.
Kwanza nisema kuanzia January nimezunguka Kenya hii sana. Mahali ukienda hapa kila mtu unaona anakuonyesha hivi. Sasa unashindwa ni nini? Ni nini? Sasa
Ulishangaa alikuwa anasema harambee. Ni harambee. Anasema hivi.
na Kiswahili kinasema dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Ni mawingu. Kwa hivyo kitu mimi nasema mkae na amani, msitukanane, msipigane. Viongozi tutachagua na kiongozi tutachagua, lakini mnapokwenda kuchagua kiongozi, angalia kiongozi huyu ni kiongozi wa aina gani mnaenda kuchagua. Kwa hivyo mpendane kwanza.
Yaani hii uongozi imekataliwa mpaka na mapasta.
Upendo ndio tunataka mpendane, sababu wacha niwaambie 2010 wakati katiba tuko nayo hapa, kuna kitu kilikuwa kimeandikwa kinaitwa Catholic.
Ruto hayuko. Maisha.
Ruto na Kutuny ndio walikuwa wanakataa katiba. Ni uongo ama ni ukweli?
Kweli.
Nilipoingia kwa radio nikawaambia hiyo kitu mnadanganywa, Catholic kimeandikwa kwa Biblia mara 8. Niliposoma baba akanipigia simu akanitumia 10,000 kwa simu yangu.
Ai.
Wakati walisoma jina Kadhi, Joshua 8:33, Luka 12:58 and 59, wakapata kwa Kiingereza ni church or magistrate.
Akatuma ingine 20.
Waisraeli walipokuwa wakitoka Misri 1447 BC, vijana wakaoa wanawake ambao sio Wayahudi, wakazaa watoto, watoto wakajua lugha ya kina mama, wakakosa kujua lugha ya Kiyahudi. Mungu akaambia Musa, tafuta 71 elders, mashehe, wachunguze hizo ndoa, wasichana wafanya nini? Wafukuzwe, vijana waoe Wayahudi. Hiyo ndio jina hiyo kitu kilitokea. Wakati ilikuja mpaka Radio Taifa hapa, watu walishangaa mpaka papa kujua Biblia siku hiyo akafanya nini? Akajua. So kuna viongozi wa kanisa tukiwaonya maneno, First Samuel 8 watu walionywa wakasema tunataka huyu.
Baba kwa mahali pa
Wakati alichukua uongozi akaweka ushuru juu, akapiga watu, watu wakauawa, wasichana wakachukuliwa wakaenda kupika mikate kwa president.
akapiga watu marisasi.
Hiyo ilikuwa kwa wakati huo watu waliteseka. Mungu akasema ya kwamba kwa sababu niliwaonya kupitia kwa manabii wangu mkakataa, hata mkilia sitawafanya nini? Sitawasikia. So
Pasa usiitishe moto tafadhali. Zuia tu. Usiitishe moto. Naona unaanza kwenda level ingine.
kitu mimi nawaomba mkae na amani, msirushe mtu mawe ama kutukana mtu. Kura yako iwe ndio jiwe 2027 tuchague viongozi ambao wale ambao wataweza kutuongoza. Mbarikiwe.